Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Waziri Jafo amesema kampeni hiyo ya mazingira ya mwaka huu itahusisha kila idara zikiwemo taasisi, mikoa pamoja na wilaya, kata, vijiji na mitaa, viwanda, migodi na maeneo mbalimbali, wakiwemo wadau wa usafi, na itaungana na utoaji wa tuzo mbalimbali kwa washindi.
Tunataka tukifika 2025 tunafanya tathmini yaliyopatikana. Sawa? Kwa hiyo hii iliyosema ndio maana nimeunda ile think tank na ile sema think tank and the resource mobilization team itafanya utafutaji mpaka mambo mbalimbali na kufanya gani tufanye. Kwa mfano tutataka baadaye singe tuwe na crew ya waandishi wa habari wako katika costa na nini au katika basi aina yoyote, tunasema tunatokana hapa leo tunaenda kuangalia uchafuzi wa mazingira au utaratibu gani kampeni inaenda. Kwa hiyo itakuwa ni swala endelevu la mwaka mzima. Katika hiyo tutawaomba sana waandishi wa habari wakubaliane nasi katika eneo hilo kuhakikisha tunafanya vizuri katika eneo hilo. Kwa hiyo katika sasa hivi kuendelea, kuna makala zimeandaliwa zitaanza kurushwa, lakini hizi sasa hivi zile la waandishi wa habari jinsi gani watafanya kufika maeneo mbalimbali, hii tutalifanya vizuri baadaye.
Hata hivyo, Waziri Jafo amebainisha lengo la kampeni hiyo.
Ndugu zangu, lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba tunataka tuifanye Tanzania iwe miongoni mwa nchi shindani yenye kutunza mazingira. Sasa mabalozi hawa wote niliowataja hapa na wale wawili nitakaowaongeza, hawa mabalozi niliowataja hapa na wale wawili nitakao waongeza, tutakutana siku ya tarehe 4 Dodoma. Hawa mabalozi ni wataja ambao takriban idadi yao na wale wawili itakuwa jumla ya watu 40. Tutakutana siku ya tarehe 4 Dodoma. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwaomba wote, majina yao baadaye yatakuwa katika mtandao. Tutakutana Dodoma siku ya tarehe 4 kabla ya siku ya kilele cha tarehe 5, kwa lengo la kukutana tarehe 4 kupeana maelekezo nini tunataka tukifanye katika swala zima kuhakikisha nchi yetu inakuwa ni nchi ya mfano katika swala zima la upande wa mazingira.
Na miongoni mwa mabalozi wa kampeni ya utunzaji wa mazingira akiwemo Abubakar Famau wa BBC na Oliver Nyerigo wa EATV wamesema watashirikiana bega kwa bega na serikali katika kuelimisha jamii juu ya utunzaji wa mazingira.
Mimi nasema kwamba kwa sababu sisi ni waandishi wa habari, bila shaka tutatumia uwezo wetu, tutatumia kalamu zetu kwa lengo la kuwasiliana na jamii ili kutoa elimu kuhusiana na mazingira, uchafuzi wa mazingira, kuhifadhi mazingira na vitu kama hivyo. Na vile vile kama tunavyojua kwamba baadhi yetu tuko katika mitandao ya kijamii, Twitter, Instagram, Facebook. Nafikiri hizo pia ni avenue nzuri sana za kutumia ili kuleta hamasa na mwamko katika jamii kuhusiana na swala zima la mazingira.
Uchafuzi wa mazingira watu ambao tunaelewa ni yule labda unakuta takataka imetupwa sehemu moja au uchafu mwingi unakaa sehemu moja. Si kweli. Uchafuzi wa mazingira hata ile kula pipi kutupa chini ni uchafuzi wa mazingira. Kutupa ganda sehemu yote uchafuzi wa mazingira. Ndio maana kuna madustbin ya kuweka. Kwa hiyo balozi huu nawaahidi kwamba nitakwenda kufanyia kazi vizuri, nitakuwa mwakilishi mzuri kwa waandishi wa habari, nitatoa ushirikiano kwa waandishi wa habari, kwa wananchi, kuandika habari za mazingira, kuwasaidia kujua vile ambavyo hawajui na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinahusiana na masuala mazima ya mazingira, ili tuweze kuinyanyua tasnia yetu ya habari katika upande wa mazingira.
Kampeni ya mazingira yenye kauli mbiu isemayo mazingira yangu Tanzania yangu na kupenda daima itazinduliwa rasmi Juni 5 mwaka huu, siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, ambapo mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango mkoani Dodoma. Hivyo kampeni hiyo itakuwa endelevu huku akiwataja wajumbe 14, kwani Seif Ali Seif, mkurugenzi wa Superdro ambaye ni mwenyekiti, huku katibu ni Andrew Komba anatoka ofisi ya makamu wa rais, na wengine Dos Santos Silayo